Miongoni mwa mawakili wengi ambao walikuwa wanamwakilisha wakili Mwabukusi, wakiwemo wakina Kilatu, Heche, Mainyila, wengi mbalimbali, akina Peter Kibatala na wengi wa namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa mawakili zaidi ya, tangu tumeanza hili shauri, zaidi ya mawakili 30 walikuwa wanakuja mahakamani wanatoa mshikamano, tunaendesha hili shauri. Kwanza kabisa tunaishukuru mahakama kwa sababu wametusaidia kufanya hili shauri kwa wakati zaidi. Kwa hiyo haki ambayo imefanyika kwa Mwabukusi kwa wakati, tunatamani Watanzania wengi wakawa wanaipata kwa wakati kama ilivyotokea kwa Mwabukusi. Kwa hiyo tunashukuru mahakama kwa kusikiliza hoja zetu na kuzikubali hoja mbili za msingi ikiwemo haki ya kusikilizwa. Mahakama imesisitiza kwamba ni haki ya msingi ya kila binadamu, lakini pia imesisitiza kwamba mamlaka ambazo zinatoa maamuzi mbalimbali lazima ziwe zina mamlaka ya kisheria inapofanya maamuzi yao. Kwa hiyo hayo tumeyapokea, lakini pia tumepokea uamuzi wa jaji kwamba ile rufaa ambayo ilikuwa imekatwa ambayo ilikuwa inamkosesha sifa Mwabukusi kuendelea kugombea uchaguzi wa TLS imefutwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mwabukusi sasa anaenda kwenye boksi la kura, anakuwa miongoni mwa wagombea. Lakini sisi tuliwaahidi Watanzania toka tunaanza mwanzoni kwamba tutawaletea mgombea wanayemtaka wao, tutawaletea mawakili mgombea wanaomtaka, na tumetimiza hilo jukumu letu. Mawakili tumewaletea mgombea mwenye sifa ambaye wanamtaka. Tukutane Dodoma tukafanye uchaguzi, kura nyingi ziende kwa Mwabukusi awe rais wa chama chetu.
Imeisha, hamna nyongeza, twende kwa Mwabukusi.
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mungu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyojiri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahakama. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wote ambao hawakukata tamaa, waliendelea kupiga kelele dhidi ya dhuluma, kwa sababu niliondolewa kwa dhuluma, kwa uonevu na kwa ubabe, vitendo ambavyo wakati nikifanyiwa sikuamini kwamba wale wanaonifanyia ni mawakili wenzangu, na kwa umri waliokuwa nao na vitendo walivyokuwa wakinifanyia ni vitendo ambavyo kwa kweli vilinikwaza, lakini nilijua haki ipo. Nashukuru mawakili wangu walifanya kazi usiku na mchana, lakini kipekee vile vile kama alivyosema wakili wangu, nashukuru, nilisema siku ya kwanza kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mahakama imetusikiliza kwa haraka sana, kwa kuzingatia changamoto, kwa kuzingatia muda na uamuzi tumepata. Tuliahidiwa leo saa 3 na wote ni mashahidi, saa 3 kamili uamuzi umeanza kusomwa. Hili ni jambo ambalo linanitia moyo. Mimi nachotaka kuwaambia mawakili, mimi ni simba nitakayeongoza kundi la simba. Siamini kwamba tuna kondoo. Mimi ni simba nitakayeongoza kundi la simba, na Watanzania wataanza kufili punch za uwepo wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Na tunaposema kusikia uzito wa TLS, maana yake nini? TLS ina wajibu kwa wananchi, TLS ina wajibu kwa serikali, TLS ina wajibu kwa memba, TLS ina wajibu kwa utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola. TLS sio mchezaji katika sio mtazamaji katika swala la utawala bora, ndio midfield mwenyewe anayeunganisha ulinzi na washambuliaji, ndio maestro wa kuifanya nchi yetu ishamiri kiuchumi, nchi yetu ishamiri kisiasa, nchi yetu isimame ishamiri kidemokrasia. Ninawaahidi wanachama wa TLS, mimi siendi kugombea kama mesia, kwamba mimi ni masia nimebeba ukombozi toka mbinguni. TLS ina section 4. TLS ina strategic plan. Naenda kuifanya TLS kuwa accountable na relevant. Kwa nini ninaposema relevant? Ninataka kuileta relevance ya mawakili katika taifa letu. Kwa saizi mawakili wamegawanywa kweli, kuna senior, kuna young lawyer, kuna public bar, kuna private bar. Kote huku ni kujaribu kuondoa ule umoja wa mawakili ili tupoteze focus katika kulinda taifa letu. Mawakili ni jeshi linalolinda taifa kwa uvamizi wa makaratasi na uvamizi wa kisera na kisheria. Tuna majeshi ya polisi, tuna majeshi ya ulinzi wa wananchi. Haya yanafanya kazi kwa bunduki na vifaru, sisi tunafanya kazi kwa kalamu na kusoma. Kwa hiyo tunapokuwa na TLS yenye kuwajibika, taifa linakuwa imara. Nchi zinavamiwa kiuchumi, ni wajibu wa TLS kuwaongoza Watanzania kujua ukweli wa kisheria wa mikataba ya kimataifa, na sera mbalimbali za kimataifa tunazoingia. TLS ninakwenda kama watatupa na wataniunga mkono na kunipa wajumbe wa GC, tunakwenda kubadili mfumo wa watu wa kufikiri TLS ni sehemu ya kwenda kama kajukwaa hivi kakutafuta mambo. We are going there to work, brother. Na Watanzania tuombeeni. TLS ndio taasisi pekee ya Kitanganyika statutory ambayo iko kwenye existence, ambayo tunaweza tukaishauri serikali, tukaishauri jamii, tukashuta tuna majukumu mengi makubwa, lakini kwa kuhakikisha kwamba member welfare zinaangaliwa. Hiyo ni priority yangu. Kwa hiyo mimi sina sera mpya. Mtu anasema eti mgombea una sera gani? Mimi naitwa section 4. I'll make it really and I'll make everybody feels kwamba tuna chama cha wanasheria katika nchi hii. Jambo la pili ni kwamba tutakwenda kusema, kwa sababu hatuwezi kupanga mipango yoyote kabla ya kuangalia tulipokanyaga. Lazima tuhakikishe security, usalama, ulinzi na stahiki kwa heshima ya uwakili na mawakili. Hili ndio jambo la pili. Kwa mfano, kwa sasa tunapokea malalamiko, unaona kwamba vijana wanaapishwa hawapewi vifaa vya kufanyia kazi. Kifaa cha wakili ni muhuri. Huyu ni commissioner for oath, apigi dole gumba hapa, anagonga muhuri. Mwezi sasa unapita, wanahangaika. Mimi nataka niwahakikishie mawakili vijana, msifuge mbwa mwenye meno ya plastiki. Go to Dodoma, nenda vote me in office ili muone nini tutakwenda kufanya kukifanya chama chetu kiwe relevant. Mtu akiapishwa apewe vifaa vyake pale pale. Na wale wanaofikiri kwamba mawakili ni punching bag yao, tunataka kuwaonyesha kwamba mtu huwezi kuwa bingwa kwa kukwepa ngumi tu. Kuna wakati wa kukwepa na wakati wa kupiga. Hatutaruhusu wakati wowote mawakili kunyanyasika katika taifa hili. Ukienda lock up, wakili anakamatwa kama mhalifu kwa sababu tu kaunganishwa na uhalifu wa mhalifu. Mawakili wanafanya kazi za pro bono, utakuta hata hela yenyewe haitoshi, haina thamani yoyote, ni hela ndogo kabisa, haitoshi hata vocha, hapewi kwa wakati. Angalia kanuni zinazoongoza malipo ya mawakili, zinakatisha tamaa. Lakini mawakili tunaonekana na shati na bibu, watu wanafikiri kila kitu. Hakuna mambo ya corporate, hakuna mambo ya litigant. Tusipokuwa na ulinzi katika taaluma yetu, nobody is safe. Kwa hiyo kitu ninachowaambia mawakili wote kwamba sasa nimeingia, watu walikuwa wanauliza muda mchache, nataka kuwaambia wapitie rekodi zangu. Mimi sijaibuka leo. Sehemu yoyote nilipotakiwa kutoa tamko au kusimama kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taaluma yangu, nilikuwepo. Popote palipokuwa na dhuluma nilifika nikatia mguu. Kwa sasa nataka kuwa chachu ili tuifanye TLS ifanye kazi hii kama taasisi, not as an individual. Na hili linawezekana kwa mawakili kwenda kupiga kura. Mawakili wazee, seniors lawyer. Nimesikia wengine wanasema tunakwenda kugombea kwa sababu kuna vijana wanataka kuteka chama chetu. Hichi ni chama cha wote, sio cha wazee. Wakili kijana akiingia leo ni mwanachama, aliyeingia miaka 40 iliyopita ni mwanachama. Ndio maana nimesema we are going to make a relevant TLS. Kwa nini? Lazima tuwe na fairness procedure, tuelewe kama mawakili vijana ni wengi, ndio wenye chama, wapewe chama chao wakiendeshe. It's their time. Why worrying? Make it relevant. Weka sheria vizuri, weka taratibu vizuri. Huyu ndio Mwabukusi atakayekwenda kufanya na kuona kwamba tunashirikiana na GC kuleta mfumo mzuri wa TLS yenye kuwajibika. Jambo lingine ambalo nawaambia Watanzania, for the first time tutaonyesha taasisi inayowajibika. Taasisi yetu tutaweka vioo mpaka kwenye akaunti zetu za pesa. Hakuna kuficha kama unaendeshwa na michango ya watu. Mkataba wowote unaoingia, makubaliano yoyote yanayoingia yatawekwa wazi kwa umma wa Watanzania wote. TLS ni taasisi ya Watanzania. Kwa hiyo there is nothing under the carpet kwenye uongozi wangu. Kwa hiyo mawakili, kama kuna mkataba ulisainiwa au utakaosainiwa, yote itawekwa kwenye kioo ili kila mmoja ajue huyu mgonjwa tunaye mpaka kesho kutwa tuandae mazishi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema, lakini sio kwa umuhimu wake, ni kuwashukuru Watanzania wote kwa kelele mliopiga dhidi ya dhuluma. Wengi, mimi niseme ukweli, TLS haijaunga mkono dhuluma hii.
Toka hatua ya awali TLS haijaunga mkono dhuluma hii. Dhuluma hii iliandaliwa na genge la watu wachache kwa sababu zao na nia zao ambazo leo Mungu amewaaibisha na mahakama imewaaibisha. Kwa hiyo naomba niliweke vizuri wote mjue it was not TLS against Mwabukusi, lakini ni wajibu niilete TLS hapa kwa sababu wale watu waliokuwa wakilifanyia uhuni kinyume cha sheria wako chini ya mwamvuli wa TLS, na kwa kanuni zile TLS haina mahakama ya kuwawajibisha. Kwa hiyo nilikuja mahakamani na ninamshukuru Mheshimiwa Jaji na mahakama imefanya haki, imezungumza na kuthibitisha kwamba malalamiko yangu ni sahihi. Wale watu hawana mamlaka, walijitwalia na kujipa mamlaka, na kwa kujua kwamba hawana mamlaka tutawadhibiti kwa hoja, walitunyima haki ya kutusikiliza, wakapitisha maamuzi upande mmoja, na wengi mtakubali hata kwenda kuchukua haya maamuzi. Nilienda kibabe, ndio maana niliyapata, nisingeyapata. Walikuwa wanajivuta miguu siku nne nafuatilia mpaka nilipotoa ultimatum ndio nikapata haya Kwa hiyo nieleze wazi kwamba wapiga kura wa TLS kwamba lazima moja ya kazi tutakazofanya ni accountability. Accountability kazi inakuja namna tunavyotumia, tunavyopata na tunavyoweka wazi mapato yetu. Accountability ya kwanza. Accountability ya pili ni electoral process zote, qualitative na quantitative. Vibaka hatutawaruhusu tena kusimamia chaguzi za namna hii. Ni dhihaka, matusi na kashfa kwa mawakili. Leo tumekuja sisi mawakili tunaotarajiwa tuwasaidie wengine, leo tumekuja kusaidiwa hapa kwa sababu genge la watu wachache. Kwa hiyo tutaweka checking mechanism kwa kushirikiana na GC na wanachama wenzangu, tuweke mfumo bora. Party it become a very neutral molecule ambayo haifiti mahali popote. Kwa hiyo tunachojitahidi au nitakachokifanya na wenzangu baada ya kupita, tutairevise ile strategic plan ili reflect mahitaji halisi ya msingi kwanza ya chama chetu, chama cha mawakili. Lakini leo ni ushindi wa kwanza. Nataka kuwaambia wananchi, nataka kuwaambia na kuwaomba wapiga kura wote wa TLS waliokuwa wakitaka kuahirisha safari zao tusiende Dodoma. Kumbukeni, bila wewe kuwepo Dodoma mimi siwezi kupita. Ili niweze kuchaguliwa lazima unipigie kura, na ninakuahidi tutakuwa na TLS ambayo itakuwa relevant to the society, relevant to the member of the public, relevant to the bar, relevant to the bench, ambayo mwisho wa siku wa Tanzania wataona kumbe kweli tuna jeshi la ulinzi la vijana wetu linalopambana kupitia vitabu na kalamu. Nasema luta continua.
Tuendelee kuwasikiliza kutoka hapa mahakamani. Maliza twende Mwabukusi ameenda wapi?
Mimi Boni, picha kidogo.
Ngoja mambo ni wapi? Na maiki yangu.
Naitwa Edward Heche, ni mwenyekiti wa mawakili vijana kupitia chama cha TLS. Kimsingi tumeupokea ushindi kwa furaha kubwa sana, lakini nipende kusema kwamba ushindi wa Mwabukusi Ni ushindi ambao mimi naweza nikaugawa katika sehemu nne. Ni ushindi wa uwajibikaji kwenye chama chetu, ni ushindi wa uwazi kwenye chama chetu, ni ushindi wa utawala bora kwenye chama chetu, lakini ni ushindi wa kuheshimu sheria. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mawakili vijana na waasa vijana wote nchi nzima, ambao sisi ndio wapiga kura maarufu, ambao sisi kila mwaka tumekuwa tukitumika, lakini baada ya uchaguzi mambo ambayo tunaahidiwa hayatokei. Wale wote ambao mmekuwa mkidai uwajibikaji kwenye chama chetu, mawakili vijana wote ambao wamekuwa wakidai kwamba chama kimepoteza relevance, tukutane Dodoma, turudishe heshima ya chama chetu, turudishe heshima ya section 4 ambayo chama chetu kinasema, na mtu sahihi wa kuirudisha hiyo heshima ni Boniface Anyisire Kajunjumele Mwabukusi. Asante sana.